Walimu wa shule za msingi zilizopo kata ya Central wamepongezwa kwa kuongoza ufaulu mzuri wa matokeo ya darasa la saba 2023. Akitoa pongezi hizo, mstahiki meya wa halmashauri ya jiji la Tanga Abrahman Shiloow amesema matokeo hayo yamesababishwa na nidhamu kubwa iliyopo kati ya walimu na viongozi pamoja na wanafunzi waliopo katika shule hizo zilizofanya vizuri, ambapo amesema pia ufaulu huo ni heshima kwa kata ya Central, jiji la Tanga na mkoa kwa ujumla.
Nawapongezeni sana walimu ambao mnasimamia management na shule hizi ambazo zimeperform na kuweza kuwa shule zenye mwendelezo mzuri na matokeo mazuri kwa kata yetu ya Central, lakini kwa jiji la Tanga kwa ujumla. Nawapongezeni sana. Najua kuna siri kubwa katika kufanikiwa kwenu. Ndani ya mafanikio hayo najua siri ya kwanza ni nidhamu iliyopo baina yenu sisi nyinyi kama viongozi, lakini baina ya nyinyi viongozi na wale mnaowasimamia, lakini baina ya viongozi mnaowasimamia na wanafunzi wote ambao mnawaongoza katika shule hizo. Kwa hiyo niwapongezeni sana kwa kutunza nidhamu na nidhamu ikaweza kuwafikisha hapa mlipo. Lakini naamini kuna usimamizi na ufuatiliaji mzuri ambao umeweza kuwafikisha hapa. Na usimamizi na ufuatiliaji mzuri umeanza kule chini, lakini umekuja kwa afisa elimu wetu wa kata ambaye anasimamia vizuri, lakini umekuja kwa mtendaji wetu wa kata ambaye anasimamia vizuri, lakini mwisho mmefika kwa diwani wenu ambaye ni mwenyekiti wa DC ambaye anaisimamia wa DC yake vizuri. Niwapongezeni sana. Na mnapofanya vizuri ni heshima kwenu, ni heshima kwa kata yenu, ni heshima kwa waheshimiwa madiwani hawa, lakini ni heshima kwa jiji la Tanga, lakini ni heshima kwa mkoa wa Tanga na heshima kwa Tanzania. Sasa Waswahili wanasema mbuyu ulianza kama mchicha. Sasa hivi mnauita mbuyu kuukata shida, lakini ulianza kama mchicha, mtu angeweza kuung'oa tu kwa vidole viwili. Kwa hiyo na nyinyi msione kwamba vyombo haviwaoni au watu hawawaoni. Kazi zenu mnazozifanya mnaonekana, na serikali ina macho makubwa, ina masikio mengi, inasikia, inaona. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa, in one way or into another, mutaona impact ya kujituma kwenu na ufanyaji kazi wenu mzuri.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Central Saidi Mbaruko amesema ili kata hiyo iendelee kuongoza kila mwaka, wanaombwa wazazi kuendelea kushirikiana na walimu, pia kulipa ada kwa wakati ili kuwezesha shughuli za kielimu kufanyika kwa haraka.
Tukio hili kusema kweli, mwaka jana, matokeo ya mwaka jana kidogo ilikuwa hayakuridhisha sana hivyo, lakini niliwaahidi walimu endapo mwaka huu tutafanya kitu kizuri zaidi kwa sababu ya shule zetu za kata ya Central ambazo tuna shule 10 za msingi, kuna za serikali, kuna na za private. Nimewaahidi tukipata mshindi wa kwanza tutampa zawadi, na mshindi wa pili na mshindi wa tatu. Na niliwaahidi kuwa hiyo siku tukifanya basi nitawatoa out, twende tukakae, tuburudike, tupongezane na walimu, kwa sababu ni jambo zuri. Na safari hii kusema kweli wamejitahidi, kwa sababu katika kata yetu ya Central katika mkoa nafikiri shule ya Burhani imechukua nafasi ya kwanza. Kwa hiyo nawapongeza sana. Niwashauri tu wazazi wenzangu waendelee kushirikiana na walimu na kutoa ada kwa wakati, kwa sababu ile ada ikitoka kwa wakati na hawa nao wanajipanga kufanya mambo yao kwa wakati, lakini ada ikichelewa inakuwa mambo mengi yanakwama. Hata ukienda kwa upande wa serikali hakuna ada, lakini kuna michango midogodogo ambayo ni ya mambo ya ulinzi na nini, haya michango midogodogo. Kwa hiyo niwaambie tu wazazi wenzangu wajitahidi kutoa ile michango kwa wakati. Hii itasaidia sana na kuwapa motisha walimu wetu.
Na hapa ni mwalimu kutoka shule ya Burhani iliyoongoza kushika nafasi ya kwanza kwa shule za binafsi na shule Mkwakwani iliyoongoza kwa kushika nafasi ya kwanza kwa shule za serikali, wameelezea mbinu walizozitumia kuhakikisha wanapata ufaulu huo.
Niko hapa kwa furaha tele kwa sababu shule yetu imeweza kuwa ya kwanza katika kata ya Central na tunajipongeza juu ya hilo. Kuwa wa kwanza ni malengo yetu kama sisi, tulikuwa tunajitahidi ili tuwe wa kwanza, na mbinu kuu tulizozitumia. Mimi kama mwalimu mkuu nilikaa na walimu wangu wa darasa la 7, tukawa kitu kimoja, tukashirikiana na kaa tunatumia mbinu moja. Mbinu moja kuu ni kuhakikisha watoto kwanza wana nidhamu. Nidhamu ya madarasani iwe kweli kweli ni ya nidhamu inayostahiki. Na pili, tulijali sana muda. Shule yetu Hata kwa darasa la saba tunawatoa, wanaingia shule saa 1 na vipindi vinaisha saa 10. Kwa hiyo kwetu sisi muda ni mali ya hali ya juu. Kwa hiyo nidhamu na kujali muda vimetuwezesha kuwa nafasi ya kwanza. Pili, shule yetu ina teknolojia ya smartboard. Smartboard ndio imetusaidia pia kwa njia nyingine, kwani mafunzo yetu mengi tulikuwa tunatumia smartboard. Smartboard ni kitendea kazi ambacho kinarahisisha ufundishaji kwa swala la kiteknolojia. Hatutumii blackboard za kawaida, tunatumia smartboard. Na mbinu nyingine, tunatumia vitabu vya tai. Vitabu vya tai tumevipa kipaumbele kushinda vitabu vyote. Na lengo la vitabu vya tai ni kwamba tuna imani ndio kitabu ambacho ni mama na ndicho kimetungwa kwa weledi kwa kuwezesha wanafunzi kuendana na competent based curriculum.
Ni kweli kilichotukusanya hapa ni furaha kwa maana ya matokeo darasa la saba, na mimi ni shule mojawapo ambayo tumefanya vizuri kikata, kwa maana ya kata ya Central. Lakini jambo la msingi ni ushirikiano, naweza nikasema wazazi walitupa ushirikiano, vijana waliweza kula shuleni hasa kwa madarasa ya mtihani kwa maana la saba na la nne. Lakini pia walimu walijitoa, walikuwa komiti na kazi zao, walitimiza wajibu wao, waliofundisha vijana. Tulifanya mitihani ya ujirani mwema na shule zaidi ya 2. Kwa hiyo yapo mambo mengi, lakini kwa ufupi niseme ushirikiano na walimu kuwa conscious, kuwa na malengo. Kwa hiyo sisi kama walimu, kwa maana ya mimi mwalimu mkuu na timu yangu ya shule pale, kamati ya taaluma, udhibiti ubora, tukishirikiana na kile ambacho sasa ni kitu kipya kidogo tunaita UWAWA, Umoja wa Wazazi unaoshirikisha walimu na wadau wengine. Tukiendelea kujipanga zaidi, tuna imani mwaka kesho tutafanya vizuri zaidi.
Winifrida Paul, Tanga TV Online.